Baada ya tamko la waziri mkuu, yeye angekuja kwa ku calm down. Yani angekuja kwa kushuka chini kuona sasa nimekosea serikali, nimekosea nini, aombe radhi na aseme dokumenti zangu ziko open, hela zenu ziko salama, naomba kitengo cha maafa waje wakague dokumenti zote, wakague miamala yote na kila kitu, watu wachukue fedha zao.
Aombe radhi. Yes. Hela zenu, yes. Hata hiyo ilikuwa haina haja ya kuzungumza kwa sababu tayari alikuwa ameshahojiwa pengine na tayari alikuwa pengine ameshakabidhi.
Yeah.
Angeomba tu radhi kwanza kwa serikali, akaomba radhi kwa Watanzania, japo nia yake ilikuwa ni sio mbaya kwa sababu alikiuka utaratibu, na kuambia kuanzia sasa hivi zoezi limesitishwa na hela yenu ambayo mmechanga ni kiasi fulani, nimekabidhi sehemu fulani, basi zoezi limefungwa.
Sasa kilichotokea Adela, unajua ni nini kilichotokea? Alikuwa ameshaanza kuzifanyia matumizi, na ndo na hii kosa ulilofanya hakuna cha sawa.
Sawa, lakini
Kosa hili ulilofanya huo ni wizi.
na matumizi pia mimi ningeona kama angeenda mbali, kwa sababu wale watu wanapewa glucose, wanapewa maji, wanapewa nini na serikali.
Yeah.
Hiyo vitu vimefanyika na tumeviona. Pengine angesema sasa yeye alivyokuwa anachangisha, pengine kwa mtazamo wangu ingeenda kwa familia, kwa sababu wale wote wameweka misiba nyumbani kwao.
Yeah.
Kuna watu wanafika pale wanahitaji maji, wanahitaji vyakula, pengine hao waliofariki ndio walikuwa mategemezi kwenye familia. Pengine ingeenda kule ingeleta picha oh, sawa, lakini ingeenda kule ingeleta picha tofauti.
Alikuwa hajamaliza lakini Adela. Yeah.
Lakini maji, sijui glucose, vyote hivyo wamepelekewa, na sikuona sehemu kwamba wanapungukiwa.
Yeah.
Serikali ilikuwa inafanya. Kwa hiyo angeangalia hata kwa upande wa familia, kama faraja wa Tanzania tumeungana, tunafariji wazazi ambao wameachwa na watoto wao.
Adela
Kwa upande wangu mimi nikwambie tu kweli. Watu wamezoea wizi wa kutumia akili, kutumia huruma, kutumia nini, lakini huwezi kuiba kwenye maafa makubwa kama haya.
Mbaya.
You are in trouble. Unaingia kwenye matatizo, unataka wapo vijana, kuna watu wanatumia wagonjwa. Ushaona?
Ya, watoto yatima.
Anatumia mgonjwa, anampeleka mbele, watu wanamwonea huruma mgonjwa, labda anaumwa kichwa kikubwa au ana kidonda, watu wanachanga hela kwa ajili ya matibabu, hatimaye mgonjwa anakufa. Baada ya siku kadhaa unaona huyo mtu alikuwa anachangisha hela za mgonjwa ananunua gari mpya na kila. So we know.
Ile ni hela ya laana ujue.
No, sasa unafikiri wanajali?
Ile ni laana unatengeneza.
Adela, mtu akishakuwa mwizi anaweza kuogopa laana.
ana roho ngumu.
Hiyo anaweza kuogopa laana.
Watu wana roho ngumu.
Sasa kitendo cha waziri mkuu kuongea, alafu Nifa kuja kama kuribat, kuja kama kujibu na kuonyesha kwamba watu wanaoposti kwamba, kwa sababu waziri mkuu aliuliza pale mbele ya nani kwenye kamera, Nifa wakasema tumeshampata.
Hakutakiwa kuongea chochote. Tutamsikia mwalimu.
Umesikia? Awali alimuuliza mtu pale akasema tumeshampata. Ndio maana vyombo vya habari vikaandika kwamba Nifa ameshafanya nini? Ameshapatikana. Yeye akaanza kuchukua vile screenshot za vyombo vya habari.
Wajibu walioandika kwamba Nifa amekamatwa.
Fake news, fake news, fake news. Yaani yuko anashambuliana na umma. Lakini sasa mwisho wa siku, Adela, calm down. Mwisho wa siku ili itakuwa ni funzo. Ili itakuwa ni funzo.
Na funzo sio kwa Nifa peke yake, kwa sababu hapa tumemzungumzia Nifa kwa sababu ni yeye waziri mkuu amemtamka, lakini ametoa onyo kwa wengine ambao wanafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Nasikia kuna wengine ambao hawapatikani ambao pia walikuwa wanaendesha hizo kampeni.
Na Diva, nimeona na Diva pia wa hapa Wasafi.
Kwa hiyo Nifa sio peke yake.
Alikuwa anataka kuchangisha.
Diva naye anataka kuingia hapo. Diva, utapata nini? Kitu gani ambacho utakipata kwenye fedha za watu ambao wako chini ya ardhi, wamepombokewa na maudongo, wamejaa vumbi na kila kitu. Wewe uko nje mnatengeneza mazingira ya kwamba eti mnawachangishia fedha. Ni nani atakagua hizo hela zenu? Adela, ngoja nikwambie sana, nakupa sasa siri.
Lakini pia mtu angesema kama anataka kuchangia, ungesema tu kwamba mimi natoa kiasi changu napeleka mchango.
Hela zako wewe.
Hiyo inakubalika.
Hela zako wewe
Yes, za kwako. Yani toa kwenye mfuko wako kama umeguswa, peleka pale. Hiyo haina shida.
Kuna mtu pale GSM ametoa maji, watu mbalimbali, lakini vile vile mastaa wangetumika kwenye kuhamasisha kuhitaji ile akaunti
Umeona, hizo hazina shida.
ya serikali.
ya serikali.
Yeah.
Ingekuwa simple.
Yaani hiyo ndio role ya celebrity.
Yes.
Ingekuwa simple and clear na
Yeah.
Sio namba yako ya simu. Sio namba yako ya simu, sio hela zipitie kwako. Kama Baba Levo amesema vizuri mwanzoni, ukaguzi, kujua kweli hela zimeelekezwa huko,
Zimetumikaje?
matumizi yake yakoje?
alafu vile vile wewe unajua upatikanaji wa wale watu. Wale watu mmoja yuko Chanika familia yake, huyu mwingine hajafa kweli lakini mgonjwa familia yake iko huko, iko.
Yeah.
Ile organization yote unaijua kweli kuweza kuwafikia na kuwasaidia katika usawa.
Yeah. Adela, siku moja Siku moja tukiwa hapo kwenye kipindi tushawahi kumchangia mzee mmoja hela hapa. Unakumbuka?
Yeah, naikumbuka.
Yule mzee wa nanili. Uliona tulichokifanya? Tulitumia namba yake mwenyewe.
Tulitumia namba yake ikaenda moja kwa moja.
Tulitangaza namba yake ya simu yeye na pamoja na mke wake kwamba bana hela iingizwe kwenye simu yake.
Yeah.
Kwa sisi hatukutaka
Hatuhusiki.
Yeah.
ile lawama yote, kwa sababu baadaye yule mzee angeweza kuja kulalamika, jamani wamechangisha hela, sioni hela na kila kitu.
Watu wamemchangia sana
Mwisho wa siku ni nini? Adela, tumsikie waziri.
Tumsikie Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akati ana
Ah, jembe kabisa hilo bwana. Amenyooka huyo.
Ambalo nataka niliseme hapa hapa. Tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa naleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya uokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yoyote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili, na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inao utaratibu wake, na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kupitia waziri wa nchi wameshatoa namba ya benki kuu ambayo ina control namba yake, ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha. Limeshampata tayari vizuri, aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma.
Umesikia hiyo? Haya.
hii inaingia kama uhujumu uchumi, eh?
Kwanza kujipatia
Hapana.
Sio?
fedha kwa njia ya udanganyifu ni wizi. Udanganyifu ni nini? Udanganyifu ni kuonyesha kwamba una mamlaka ya kukusanya fedha fulani, alafu kumbe hauna hayo mamlaka na sio ruhusa, ni wizi.
Okay.
Umeelewa vizuri? Na mwisho wa siku, kwa mujibu wa sheria, tutamtafuta mwanasheria hapa atuelezee kifungu kwa kifungu, kwa sababu unajua ukimsikia hapo waziri mkuu, usimsikia kuna msaidizi wake anamwambia jeshi la polisi lilishamkamata, na ndio maana vyombo vya habari vikaenda kuripoti kwamba Nifa amekamatwa, yeye akaenda tena kurudi tena kupambana, sija kama yani ni kama kuna kitu kinamsukuma.
Atuelezee, yes. Yeah. Tumeripoti amekamatwa, kwamba sijakamatwa.
Unajua, kuna muda mimi nilikaa nikawaza nikasema, au labda kuna mtu yuko nyuma yake ni powerful, labda
Alafu hii statement ambayo waziri mkuu ameuliza na akajibiwa kwamba amekamatwa, ndio hiyo hiyo alikuja kuiposti
akaenda kuiposti yeye.
na maelezo kwamba hajakamatwa.
Jamani, ila Nifa anamjua vizuri Mheshimiwa Kassim Majaliwa,
Amekosea.
amefanya makosa makubwa sana, lakini sasa mwisho wa siku pone pone yake ambayo mimi naiona kama lengo lake lilikuwa zuri na kila kitu, apeleke hizo hela kama ni polisi au ni kwenye mfumo ambao
Amekosea.
Tatizo kubwa Baba Levo Baba Levo, unasikia Baba Levo
Atakuwa ameshapeleka, atakuwa ameshakabidhi.
unajuaje?
Nadela, tatizo kubwa master wetu wanapenda kuongeza sifuri, waonekana wamefanikiwa. Kwa hata kwenye mchango. Si ajabu kataja hizo hela kuonyesha kwamba ana nguvu ya kukusanya, kumbe ziko shilingi milioni 5.
Kumbe
Sasa ipi kauli sahihi? Unaenda kuwaambia kule kubadilisha maneno kwamba jamani
Si anatoa zake.
utaonyesha miamala.
No, atatoa za kwake.
wewe sisi mabingwa kuonyesha kwamba mimi nina nguvu kwenye jamii, nimekusanya milioni 37.
Hiyo ni kweli.
Lakini kumbe unakuta mtu kakusanya shilingi milioni 6 tu.
Yeah.
Sasa hapo milioni
Yaani anahamasisha ili na wewe utoe kwamba mbona hii.
31 serikali au sisi hatutaelewa akisema hiyo haipo, sikuchangisha, nilikuwa tu nimesema. Hapo sasa
Na ndo maana ya mfumo. Ukichangisha kwenye mfumo, kwa sababu sisi hatujui kama watu wote waliomchangia wamchangia kwa miamala, kungepeleka kesh. Unaweza kuta kuna mtu apeleka kesh. Nini? Jiunge na Nifa kwenye hili.
Akaniache.
Ila jamani, tukiachana na suala la Nifa kwa haraka haraka, mimi nilichokuwa nawaza Baba Levo, Majanga huwa hatuyatarajii, lakini yapo.
Hayanaga taarifa. Yeah.
Yapo, na hata hili lililotokea Kariakoo linaweza likatokea tena. Tuna utayari kiasi gani?
Yeah.
Tuna vifaa vya kisasa kiasi gani kwenye masuala ya majengo katika mfumo kama ule pale? Ujue tunaweza tukafika pale, kikosi chetu cha zimamoto kimefika, wanajeshi wamefika, wana vifaa vya kisasa vya namna gani kuweza kuwafikia wale watu? Naona hapo bado tuna nani, kwa sababu kuna hilo swala Baba Levo, kuna suala labda ndege imeanguka, imetua baharini, kuwafikia wale watu.
Mimi.
Kuna suala la meli. Hivi Baba Levo, umewahi kupanda boti ya kwenda Zanzibar ukafikiria ghafla inawaka moto, tunafikiwaje? Sio kama umeelewa vizuri eh? Ni nchi zilizoendelea tayari zinajua in case of anything nini kitafanyika.
Na ndio maana mwanzoni nilizungumza hapa, kama unakumbuka Edo, nilisema tuna bahati sana ya kutokuwa na majanga makubwa. Majanga kama matetemeko, mafuriko makubwa na vitu kama hivyo.
Mungu anatupenda kwa kweli.
Na hii ni kwa sababu manyumba mengi pale Kariakoo ukiangalia yamekaa kama yataanguka muda wowote.
Ziko kongwe, zimechoka.
Hata mpya Adela, huwezi kuwa unajenga gorofa haraka haraka,
Kwani hawakagui? Si kuna utathmini?
Mchanga mwingi
yani spidi kubwa na majengo mengi Adela yanayojengwa Kariakoo yanajengwa kwa mkataba, na ndio maana huyu anayejenga ana balance ili apate faida.
Hamna Kamal Steel.
Majengo mengi ya mtu anajenga gorofa 8, anampa mwenye nyumba gorofa 2, alafu wanakubaliana kwamba yeye atakaa kwenye hilo jengo kwa miaka 10 au miaka 20, baada ya hapo ataliachia. Kwa hiyo huyu anayejenga anajenga hawazi jengo la kudumu miaka 100. Na sasa mimi baada ya miaka 20 naondoka zangu hapa, najenga nini? Kwa hiyo mainjinia wetu, wataalamu wetu, they must go wafuatilie, wajue ni nini kinachoendelea. Lakini cha pili, Adela, yale majengo yanayojengwa pale Kariakoo, mimi nilivyotoka Marekani nilikuja hapa nikasema, unaongea sana habari za Marekani. Nikaambia Marekani wanajenga nyumba nyepesi, wanajenga kwa mbao, wanajenga majengo mepesi, kana kwamba hata likitokea janga kama lile ni rahisi sana kufukua.
kombao,
Lakini pale ukiwasikia watu wa fire wanakuambia jengo lina kuta nyingi, yani wakivunja hiyo wanajua wanafikia sauti,
nondo zile
Kumbe bado.
kuna kuta nyingine yani mfumo wa utengenezaji wa majengo yetu pia ni tatizo.
kuna kuta nyingine,
Lakini cha tatu, ramani na mifumo ya kujiokoa. Watu wamejenga chini, underground.
Underground.
Je, kuna sehemu ngapi za watu kuweza kutoka?
escape routes.
Yeah. Hizo nayo lazima ziangaliwe.
Sijui kama unanielewa Adela.
Na ndio maana wengi wamenasa kwa sababu hamna sehemu ya kutokea.
Unatokea wapi? Unatokea wapi?
Tutarejea Baba Levo baada ya taarifa ya habari, na tutakuwepo na jamaa mmoja ambaye alifanya uokozi pale Kariakoo ya jana.
Yeah. Okay.
Atatuelezea nini ambacho aliweza kukifanya na atatusimulia kwa sababu alikuwa ni mmoja wa mashuhuda.
Sawa.